Ukikumbuka, lengo la kuhifadhi mtaji na baadaye kuamua kuuwekeza ni ili ukuzalishie pesa zingine. Basi kadri muda unavyokwenda, ndivyo mtaji wako pia utaongezeka. Kama ulikuwa na mtaji wa milioni 7, basi baada ya mwaka au miaka 2 utakuwa na mtaji wa milioni 8. Na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Na ndo maana katika kuchagua nyenzo au aina ya uwekezaji, lazima uchague uwekezaji ambao wewe unauelewa, unaweza kuufanya, unaweza kuufuatilia, kuusimamia na umeona kwako ni fursa ya kukusogeza mbele. Kama ni kufungua duka sawa, kama ni kilimo sawa, kama biashara sawa, kama ni kununua hisa sawa. Ambacho hautakiwi kusahau ni kuwa hizi biashara unazofanya kulingana na kipaji chako ni nyenzo tu ya kukusaidia kufika unapopataka, sio kwamba ndilo lengo la.